Jina naitwa Baraka Mwampangile na leo katika channel yetu pendwa ya Mbwile J TV tuko na mengi ambayo yanahusiana na sikukuu nzima kabisa ya Sabasaba. Ya kama vile tunavyofahamu kwamba sikukuu ya Sabasaba inawakutanisha wafanyabiashara mbalimbali wanaopatikana ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama vile tunavyofahamu kwamba wako wafanyabiashara wengi sana, wako machingas, ziko teknolojia na mambo mbalimbali yanayopatikana ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba. Ya kama unavyoona niko na mabango mengi mbalimbali yanayowakilisha kampuni za watu mbalimbali ambao wamekuja kuonesha namna gani wanaweza kufanya biashara katika mabanda haya ya Sabasaba. Endelea kuungana nasi na Mbwile J TV ili tukupe taarifa muhimu kuhusiana na sikukuu hii ya Sabasaba. Endelea kuwa nasi, tembea nasi tukufunze mengi. Okay, kama nilivyokuambia kwamba tuko katika viwanja vya Sabasaba. Pembeni yangu niko na mabanda mengi ya wafanyabiashara ambao wanapatikana katika eneo hili la Sabasaba. Yako mambo mengi ambao wanayaonesha. Nitamani uendelee kukaa pamoja nasi ili tukupeleke katika banda moja moja ukajionee kwa namna gani wafanyabiashara wanaopatikana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa ule uzoefu katika kufanya biashara, ili upate maarifa kama kijana, kama mdau, ili uweze kupata maarifa pengine ya kufanya. Okay, kama tulivyokuambia tutaanza kuingia kwenye mabanda ya wafanyabiashara tukujuze mengi ambao wanayafanya kwenye biashara zao. Endelea kuungana nasi, twenzetu tusogee karibu kabisa tuwaulize ni kwa namna gani wanafanya biashara na ubunifu mbalimbali katika biashara. Na tuko katika banda ambalo linahusiana na mambo ya perfume. Tunajua kuna vijana wengi tunapenda kunukia vizuri, basi naomba tutaingia kwenye hili banda na kuwauliza wafanyabiashara ni kwa namna gani wanaweza kufanya ubunifu katika biashara zao na kujitofautisha na watu wengine. Tunafahamu wako wengi wanauza perfume, wanauza manukato mbalimbali, lakini nataka tuingie kwenye banda hili tuwaulize ni kwa namna gani wanafanya ubunifu kujitofautisha na watu wengine. Endelea kuwa na sisi. Kama nilivyokuambia kwamba tuko katika banda la perfume na tuko na mama yetu hapa. Tutakuwa na maswali machache. Ni mfanyabiashara, ni mwanamke mpambanaji, kama vile tunavyofahamu kwamba wanawake wanaweza hata pasipo kuwezeshwa. Tutamuuliza ni kwa namna gani biashara yake alianza wapi na anajitofautisha na watu wengine katika vipengele gani. Pembeni yetu tuko na mama eh. Mama, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Niko vizuri sana. Ukijitambulisha ni nani na unajihusisha na nini ili Watanzania wapate kukufahamu na kukujua zaidi.
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Alice Ngoya, niko kwenye kampuni ya perfume Matiz Collection au Matiz Perfume. Tunajihusisha na perfume, ndio.
Okay, kama tulivyomsikia amesema kwamba anajihusisha na mambo ya perfume. Sasa nataka tumuulize maswali machache kuhusiana na biashara, changamoto na tuanze kwanza kwenye changamoto katika biashara, maana watu wengi wanapenda kuanza biashara lakini hawajui changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye biashara. Mama, labda unaweza kutuambia kuna changamoto gani katika biashara ambazo mnakuwa mnazifanya?
Katika biashara kunakuwa na changamoto za aina mbalimbali, kwa sababu kama hii biashara yetu sisi tulianza kama kwa kuuza online, na online mara nyingi unakuta kwamba kwa sababu labda huna ofisi, kwa hiyo unajikuta kwamba labda utakopesha watu, utafanya nini, kwa hiyo unajikuta kwenye kulipa inakuwa tabu. Lakini hivyo pamoja na changamoto bado tulijitahidi mpaka kufika mahali tukafungua sasa ofisi.
Okay, pamoja na changamoto ambazo mama amezieleza, lakini waliendelea kusogea mbele, hawakuacha yale maono ambayo walikuwa nayo katika biashara. Pengine labda tungemuuliza mama yetu atuambie ni kwa namna gani wanafanya utofauti, kujitofautisha na watu wengine ambao wako wengi wanaofanya biashara ya kuuza perfume katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania, hasa nchi za ughaibuni. Tunafahamu kwamba kuna manukato mbalimbali yanayotoka huko, lakini je, mnajitofautishaje na makampuni mengine ambayo yanahusika na kuuza perfume?
Tofauti yetu na makampuni mengine, sisi huwa mara nyingi kampuni yetu inajali sana wajasiriamali wadogo wadogo, na pia mjasiriamali mdogo anaweza kupata pia mtaji kupitia Matiz Collection au Matiz Perfume kwa kuanzia na mtaji wa shilingi 54,000 tu. Tayari anapata mtaji, anapata bidhaa na tayari anaenda kuanza kufanya biashara.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yetu kubwa, kwa sababu tuko kwenye kuuza jumla na rejareja, lakini kwa kujali sana wajasiriamali wale wadogo wadogo ambao anaanza na mtaji wa 50,000 tayari anakuwa mfanyabiashara.
Okay, ni fursa yetu kwa vijana. Tumesikia kwamba hata kama unahitaji kufanya biashara, wanajali sana wateja wao ambao wajasiriamali ambao wanataka kufanya biashara kama hii ya perfume. Hata ukiwa na mtaji kuanzia shilingi 50,000 wanaweza kukuwezesha ukafungua biashara yako ya perfume. Na ni mama, nimefurahi sana na kuongea na wewe, nimejifunza mengi. Endelea kuungana na sisi hapa hapa Mbwile JTV tukufunze mengi yanayohusiana na biashara. Asante sana mama.